Mwanga imepata nini kupitia bunge hili la Agosti?
Tumepata vingi sana. Yeah. Uendelezwaji wa miradi ambayo tayari ilikuwepo, ile ambayo ilikuwa ina mapungufu hapa na pale, tumepata fursa ya kukutana na serikali na mambo yanaendelea. Kama mtakumbuka, nilizungumzia tu swala la jinsi ambavyo maswali yale huwa yana faida yake. Tumepata commitment ya serikali juu ya swala la magugu maji kule Jipe, ambayo ni changamoto ambayo imesumbua kwa zaidi ya miaka 20 pale. Na mojawapo ya mambo ambayo tulizungumzia ni kwamba hata basi wakati tunasubiri mradi mkubwa, kwa sababu tumepata uhakika wa serikali wa mradi mkubwa sana wa karibu bilioni 18 ambao utafanyika pale. Lakini hata wakati tunasubiri huo mradi tumeomba kwamba tupatiwe hizi mashine za kawaida ili kuendelea kuyatoa yale magugu maji taratibu yasizidi wakati tunasubiri mradi mkubwa. Lakini commitment ya mradi mkubwa wa serikali wa kuyaondoa tayari tumeipata. Kama nilivyozungumza, swala la tembo pia kwetu sisi ni swala kubwa sana ambalo commitment ya serikali tumeipata. Liko swala la masuala yanayohusiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, hasa katika eneo la kata ya Lang'ata, juu ya masuala ya uvuvi. Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi au naibu wake atakuja kwa kipindi hiki ambacho mimi nitakuwa jimboni kwa ajili ya kufanya mambo kama matatu. Kuna baadhi ya visima vya mifugo ambavyo vilikuwa vimechimbwa vinahitaji kumaliziwa. Halafu tutakwenda kule Lang'ata kwa ajili ya swala zima la kutafuta mbadala wakati tunaelekea pengine, sisemi tunaelekea lini, lakini pengine kufunga bwawa kwa ajili ya wale samaki kuweza kukua na kadhalika. Tuna miradi ambayo tunakusudia iende pale ya ufugaji wa samaki. Alafu ukija hapa kata ya Kileo huko mnada mkubwa sana wa mifugo umejengwa na serikali unahitaji kufunguliwa. Kwa hiyo hizo ni commitments ambazo tumezipata.
Okay.
Lakini kuhusu mradi wa maji ambao anauzungumzia, mradi wa maji unaendelea vizuri sana, na kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Waziri Juma Aweso katika uchapakazi wake na unyenyekevu wake ametuongoza vizuri. Tumeunda group ambayo inahusisha wakandarasi, wataalamu wote wa wizara, washauri wote na sisi viongozi. Tunapata taarifa za kila siku. Leo nondo wamemimina zege wapi, wamefanya nini, wamefanya nini. Na kwa taarifa za tarehe 13, leo ni tarehe 16. Taarifa za tarehe 13 mradi ule umefikia 80% sasa.
Okay.
Kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa kule kwenye chanzo na kwenye sehemu ile ya kupozea umeme. Hiyo yote sasa kazi inaendelea kwa muda wote, wakandarasi wako site. Kwa hiyo mradi ule umefikia 80%. Pengine tunaweza tukaupata maji mapema kuliko kipindi ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa ametuahidi cha miezi 14 kuanzia mwezi Mei huu uliopita, ambacho kilikuwa kinaenda kuongea kwenye mwezi wa 6 hivi mwaka ujao. Lakini mimi kwa kasi hii ambayo mkandarasi anakwenda, kwa kasi hii ambayo wataalamu wa wizara na Mheshimiwa Waziri wanavyosimamia huu mradi, mimi naamini kabisa kwamba tutampa mama haki yake. Yeye ametupa haki yetu kwa kuamsha huu mradi ambao ulikuwa umelala siku nyingi, na sisi tumpe haki kwa kutekeleza kwa wakati, wananchi waanze kupata maji. Kwa hiyo tuvumilie kidogo, na ule mradi utatatua kero ya maji kwa maeneo ya tambarare ya Mwanga.
Okay.
Hata wananchi wa Mwai wanafahamu kwamba mimi ninawapenda sana. Moja ya changamoto ambayo labda nianze na hiyo changamoto kubwa kuliko zote ni changamoto ya umeme kwenye kile kijiji cha Mwai. Kama alivyosema mwenyewe huyo aliyeuliza swali, tulipoingia ni kwamba tulifanikiwa kupata mradi pale, nguzo zikapelekwa zikachimbiwa pale, lakini pakawa na changamoto kidogo za kibajeti. Isipokuwa nilikwenda pale, nitembelea pale nadhani mwanzoni mwaka huu, nikamwambia kwamba tumefanikiwa kutatua. Kwa hiyo kwenye bajeti hii tulipata fedha kwa ajili ya umeme pale, na hivi ninavyozungumza tenda ziko pending, na kama kuna na hakika Mwai pale kuna wasomi wazuri, kuna ambao ni maengineer wanaweza wakaingia kwenye mifumo huko wakaona kwamba tenda zina ndio sasa hivi wakandarasi wanabidi wanapeleka zabuni zao kwa ajili ya hiyo kazi. Na hizi zabuni zilichelewa kidogo kwa sababu ya mabadiliko ya mfumo. Ule mfumo wa TANEPS umebadilishwa kidogo, kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko kidogo. Lakini ninachohakikishia wanamwai ni kwamba sasa hivi kinachotafutwa ni mkandarasi, na siku chache zijazo tutafanikiwa kupata umeme pale kijiji cha Mwai. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yao kubwa sana.
Okay.
Changamoto ya pili ilikuwa shule ya msingi ambayo kwa kweli ilikuwa ni chakavu. Nilikwenda nikaitembelea, nikaona kidogo hali sio nzuri. Tukarudi tukaingiza kwenye mradi wa Boost. Imejengwa upya kabisa, madarasa yote 7 na vyoo na kila kitu kwa viwango vya kisasa na gypsum na kila kitu kile pale kwenye ile shule. Ni moja kati ya shule bora sana za msingi. Alafu nilipofika pale pia kulikuwa na changamoto ya zahanati, ilikuwa na mapungufu kadhaa. Mojawapo ilikuwa hata choo kilikuwa ni changamoto, tukafanikiwa kushirikiana kukitengeneza.
Sasa matatizo ya suluhisho la matatizo ya kudumu pale ya ile zahanati pia ni umeme, kwa sababu sasa hivi wanatumia sola na ina limitation zake kwamba huwezi ukafanyia kila kitu kutokana na hiyo nguvu yake. Kwa hiyo tunapambana hivyo. Isipokuwa juzi nimeona lalamiko kupitia ITV kwamba hakuna mtandao wa simu. Sasa nakubali kwamba maeneo mengi yana changamoto ya upatikanaji wa mtandao, lakini sidhani kama ni kama ilivyosemwa kupitia vyombo vya habari kwamba unasafiri kilomita 12 kwenda kupata mtandao. Kutoka Mwai kilomita 12 ni mbali sana. Mtandao upo, na mimi nikiwa pale kweli ni ndani ya kijiji pale nifika mimi mwenyewe nikatesti. Kwa kweli sio kila sehemu ambayo unasimama unapata, lakini ni around pale pale maeneo lakini hiyo tunatarajia kukamilisha hilo tatizo, sio kwa Mwai tu, lakini kwa wilaya nzima. Kuna ile minara mingi ambayo imetoka, minara zaidi ya 700. Mwanga tuna share yetu ambayo itawekwa kwenye maeneo ya kimkakati yatakayoongeza nguvu katika maeneo yote ya Mwanga ili kuweza kupata mtandao vizuri.
Okay. Tuzungumze kwa habari ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo yanaakisi ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo nyie mnaitekeleza kwa hivi sasa.
Ya, labda tu nimwambie ndugu yangu aliuliza swali ni kwamba kwenye maisha ukitaka kuchanganyikiwa, wewe jilinganishe na mwenzako.
Ndio.
Kwa sababu kila mtu ana utashi wake, ana umuhimu wa mambo yake. Jambo la muhimu kwangu pengine sio la muhimu kwa mtu mwingine.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hilo swala la kujilinganisha na wengine, hata tukisema tunajilinganisha hatutapata jibu ambalo ni sahihi. Sisi tuangalie tu tumefanya nini. Jana nafikiri halmashauri ilitoa maelezo juu ya miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa katika wilaya ya Mwanga. Kilichojiri pale ni kwamba hakuna kata katika kata 20, hakuna kata ambayo haina cha kusema juu ya miradi ambayo imetekelezwa. Mimi ni mbunge, nina ridhaa ya wilaya nzima ya wananchi wote, lakini nina madiwani 20 ambao kila mmoja ana ridhaa ya kata yake. Hiyo ndio inatengeneza timu sasa ya uwakilishi wa wananchi. Madiwani wote wamekiri kwamba kila mmoja eneo lake miradi imetekelezwa kwa umakini wa hali ya juu na kwa kasi ya hali ya juu. Wanaochombeza mitandaoni wanasema yani ni kama mkoa, ni kama nchi, ni kama nini. Mimi yote nayapokea kwa sababu ni maneno mazuri. Lakini mimi nataka kusema kwamba huwezi ukaridhika na maendeleo kwamba sasa imetosha. Lazima kila siku uendelee kupigana. Sasa kwanza ninachokisema ni kwamba kila kata ina miradi inayoendelea kwa viwango vya juu, kuanzia madarasa, kuanzia uje mabweni, uje miradi ya maji kwa changamoto, barabara ziko vizuri, kila kitu. Lakini iko miradi ambayo tunajivunia ambayo ina impact kwa wilaya nzima. Mradi wa hospitali ya wilaya ambao unakwenda vizuri, haujawahi kusimama toka umeanza, na tunapigana tu, kuna fedha kidogo ambazo zikiongezeka inawezekana by mwisho wa mwaka tukaanza kutibu watu pale. Kuna mradi wa chuo cha VETA ambao mafundi wako site, unaendelea vizuri sana. Kuna mradi wa jengo la utawala la halmashauri, wakandarasi Suma JKT wako kazini, kazi inaendelea vizuri sana. Kuna barabara ya kimkakati inaitwa CD Msuya Bypass ambayo inaingilia hapa Kisangiro iende kutokea Kiruru. Ni barabara iliyoasisiwa wakati wa ile master plan ya mji wa Mwanga, wakati wa mzee wetu mzee Cleopa David Msuya alikuwa amefanya master plan. Haya mambo yalishakuwepo kwenye master plan, lakini hayakuwahi kutekelezwa. Kwa sasa tunayatekeleza ule mradi na wenyewe unaendelea vizuri sana. Ukipita Mwanga baada ya muda mfupi sana hautakumbuka kwamba ni Mwanga ile ambayo unaifahamu. Ukienda kule Kisangara tuna chuo cha ustawi wa jamii ambacho tuliahidi kwamba tunataka
Ndio hicho kinaitwa Kisanjuni.
Kisangara.
Ni Kisangara. Huyu ameandika anasema namuomba mbunge atimize ahadi yake ya kuturudishia chuo chetu cha ufundi. Huyu Kisanjuni, basi ni Kisangara. Unaona?
Sawa, hapana. Hicho ni kingine.
Hicho ni kingine.
Sasa nikueleze kitu. Wilaya ya Mwanga ilikuwa ina vyuo vya VETA vya kwenye tarafa. Ambao vilikuwa ni hivi, ni vyuo na sio ni vyuo vya chini, yani hivi ambavyo vinachukua wanafunzi watoto wa darasa la 7. Kulikuwa na hicho cha Kisanjuni ambayo iko tarafa ya Ugweno. Halafu kulikuwa na kingine cha Usangi kiko pale Usangi cha tarafa ya Usangi.
Okay.
Sasa hivyo vyuo vimekufa miaka zaidi ya 20. Sasa hivi havi operate. Sasa mimi nilipoingia madarakani nikasema tunahitaji kufufua hivi vyuo ili tupate mahali pa kupeleka vijana wetu ambao wanamaliza darasa la 7 ambao hawana pa kwenda. Lakini wakati huo huo ukatokea miradi hii ya vyuo vya VETA vya kitaifa ambao vinajengwa. Sasa mimi kama mbunge nikaanza kwanza kupigana ili tupate ule mradi mkubwa wa VETA ambao tumeshaupata na unajengwa. Na niwaeleze tu watu wa Mwanga kwamba Mheshimiwa Waziri wa Elimu atakuja hivi karibuni na kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikubwa.
Lengo letu ni kwamba baada ya tutakapo hiki chuo, yani zaidi ya hiki chuo kikubwa cha kitaifa ambacho kitakuwa pale Mwanga, kila tarafa sasa iwe na chuo cha VETA hivi vya chini ambao vitachukua wanafunzi wa darasa la 7, watasoma, wakimaliza pale wanakuja sasa kwenye hiki chuo ambacho ni kikubwa hapa Mwanga. Kwa hiyo nimeshazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, atakapokuja Mwanga hivi karibuni kuna jambo tunalifanyia kazi, atatoa kauli juu ya hivi vyuo vya kitarafa ambavyo vimekuwa havifanyi kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hiyo pia tuko tunaifanyia kazi, wasiwe na wasiwasi. Na mimi nimeshaanza kufanyia hiyo kazi hiyo.
Okay.
Sasa nilikuwa nazungumzia habari ya tulitamani kwamba Mwanga kama sehemu ambayo tungependa iwe, wazungu wanasema academic hub, yani ni sehemu ambayo inatoa zaidi masuala ya elimu, kwa sababu ardhi yetu kidogo sio rafiki sana kwenye mambo ya kilimo na madini hatuna na kadhalika. Sasa tukasema kwamba Mwanga lazima iwe na mahali ambapo watu wanatoka wanapata degree, yani kuwe na level ya chuo kikuu.
Okay.
Kwa hiyo tukasema kwamba tayari tuna chuo cha ustawi wa jamii pale Kisangara, tukipandishe hadhi ili kiweze kudahili degree. Tayari tumeshafanikiwa hilo. Kuanzia mwezi wa 10 wanafunzi wa shahada wataanza kusoma pale.
Bwana.
Na nilizungumza pale na viongozi miezi kama miwili iliyopita, itikio la watu kuomba nafasi pale ni kubwa sana. Na mimi watu wa Mwanga nawapenda sana, wanajua kudaka fursa. Ukipita lile eneo sasa hivi utashangaa kwa sababu watu wameshaanza kujenga majengo ya hostel, wameshaanza kuweka biashara. Sasa hivi nataka kwenda kuzungumza na mabenki, lakini nianze hata kuzungumzia hapa ili waanze kujipanga. Nafikiri tutahitaji huduma kama za ATM pale au vitaji nani vidogo vidogo, kwa sababu pale sasa kuna chuo kikuu. Na serikali sasa, unajua serikali yetu inafanya kazi kama integrated, yani wako wamefungamana.
Okay.
Tayari tulikuwa tumeomba kwamba lile eneo liwekewe lami. Wameshakubali na tayari wameshafanya upembuzi yakinifu na upembuzi wa kina kutoka Kisangara kwenda mpaka Nyumba ya Mungu. Kwa sababu sasa lile eneo pale kutakuwa kuna chuo kikuu, halafu kuna huu mradi wa maji wa Mwanga Same Korogwe ndio unaanzia kule, halafu kuna hii Nyumba ya Mungu pale wanatoa umeme megawati 5 mpaka 8, na kuna kituo cha afya kikubwa kule Kiria pamoja na mradi mkubwa sana wa umwagiliaji.
Kuna matumaini ya vyanzo vingine vya ajira na mapato kwa ujumla ndani ya halmashauri na Mwanga kwa ujumla wake.
Kwa kweli itikio la sekta binafsi limekuwa kubwa sana. Na kwa kawaida sekta binafsi huwa inashamiri mahali ambapo A pana uongozi bora, B pana amani, C pana matumaini. Na nimezungumza hiyo kwa umuhimu wake. Yani cha kwanza, sekta binafsi inakwenda mahali ambapo pana uongozi bora. La pili, inaenda mahali ambapo pana amani. Huo ni kigezo cha pili ambacho kuna kwa umuhimu pia. Na cha tatu, mahali ambapo kuna matumaini kwamba kesho na kesho kutwa kutakuwa na hiki na kile. Na ile security kabisa kwamba nikifika hapa itakuwa sawa sawa. Na ndio maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, cha kwanza alisema jamani, tufungueni nchi, tukuze uchumi, tutengeneze mazingira ambayo kila mtu atajisikia salama kufanya biashara zake, kufanya uwekezaji katika eneo husika. Sasa yeye anafungua nchi, sisi tunafungua wilaya yetu ya Mwanga kwa kuitikia mwito wake. Hiyo ni ajenda ya kudumu na huwezi ukafika mahali ukachora mstari ukasema sasa naanza hapa. Hiyo ni ajenda ambayo tunakwenda nayo katika shughuli zetu zote, iwe ni mikutano, iwe ni miradi kuongeza ajira. Miradi ya sekta binafsi ambayo nimeizungumzia yote itahitaji wafanyakazi. Na wafanyakazi hawa, hii miradi, hawa wawekezaji hawa hawatataka watu wababaishaji. Watataka watu ambao wanachapa kazi na watu ambao ni waaminifu. Kwa hiyo mimi nasukuma miradi ije kwa wingi. Kwa hiyo hata kama mradi haujaja kwenye kata yako, lakini hebu sogea pale kwenye mradi, kwa sababu tuna uhuru wa kutembea na kuishi mahali popote ambapo tunataka. Kwa hiyo tunaleta maendeleo Mwanga, tunawatarget vijana kwa sababu hakuna mtu ataenda kuajiri watu wenye miaka 70.
Yeah. Ndio.